Mwaka umeisha.
Eh,
Shukuru Mungu.
eh.
Manake leo tunajua mwaka haijakuwa mbaya.
Haijakuwa mbaya kabisa. Yaani shukran kwanza ni kwa Jalali, si unajua tu.
Ndio huyo. Lakini pia mwaka umekuwa na mafunzo mwanangu.
Eh, eh,
Na la kwanza kwenye vyumba vya burudani, avoid cash payment.
eh. Kabisa. Kwani nini ilikufanyikia ndugu yangu tena?
Cash.
Eh,
Umefanya hivi?
eh,
Mimi na Wasiela unajua ndio sisi.
eh, eh. Yaani lazima mazigizaga.
Si unaelewa?
Eh,
Ah, tumefika kwenye vyumba vya burudani.
eh, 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 eh.
Agizo unaletewa. Hela iko mifuko imetuna, si unajua. Ah, leta, leta. Mida ya kulipa ikafika.
Bill ndio hiyo.
Ah, sasa sinalipa tu.
Eh, eh, eh.
Kiagizo unalipa. Ah, nikalipa nilicholipa.
Shika cash.
Cash, yani nikapeana cash.
Eh,
Lakini mwanangu,
eh,
wasichana wakora, mimi nakwambia hivyo. Hao usajua hao wengine.
eh, eh.
Ah, wamejua kuishi town mwanangu. Alinifunza hiyo siku kuishi town.
Walikufunza sawa sawa.
Wewe niambie aje?
Eh, mm,
Nishakulipa. Akaenda kwenye counter, akarudi.
eh, eh.
Akaniambia naomba bili yako. Nikamwambia bili yangu tena gani madam?
Si nimetaka kukupea hela ndu.
Sema kulipa hapa madam. Wanataka kuanza kuwa mkola? Akafungua kibeti mwanangu.
Eh,
Mimi umenilipa wapi? Angalia kuna kibeti kingine wanacheka hapa.
angalia. Eh, wanaweka hapa kwa tumbo, naijua, naijua, eh, naijua.
Bas. Hapa unajua hicho kibeti? Akafungua hivi akanitolea 53.
Eh, akasema surely, surely.
Surely umelipa na niko na 150 kwenye mfano.
Hata wewe mwenyewe hii pombe yote inaweza kuwa 150 kweli?
Nikamwambia hapana madam. So je, lazima ukuwe mkali.
Eh,
Hapana madam, usilete mchezo sasa.
eh, eh.
Usilete mchezo. Si akaanza kulia.
Na kwa kawaida female akilia
Jamaa anaanza kutoka Eliza aje. Ametuuzia sisi wote akuja kuibia wewe.
wote akuibia wewe kweli, hatuoni.
Mimi ameniibia. Nimelipa. Mwanangu nimelipa haki ya Mungu. Yaani mbele ya mamangu Dorcas mimi nimelipa.
Na usifanye tena tukuambia mara mbili. Eh, eh,
Mwanangu nilihave kulipa tena maana yake washaanza kuamka.
eh,
Kama umlipi mwambie.
eh, mwambie eh. Ndio tuchukue sheria mkononi, ile yenye inaitwa sheria mkononi, ndugu yangu, haikuji mzuri.
Sheria mkononi unajua kujage mzuri. Hapo utapata ulemavu. Walimwengu si wachane nao.
Upate tena pei wamekuondolea ndugu yangu.
Lakini sitaki waniondolee. Sasa kuendaje?
Eh,
Akasema sijamlipa na akaanza kulia.
eh.
Akashasaidiwa tena na mashabiki. Paka ikabidi paka mimi ajishuku ama sijalipa.
Ama sijalipa ama imeshika sana.
Hapana. Sasa nikasema yani mafunzo makuu niliyopata.
Usilipe cash.
Kesho wachana nayo.
Eh, M-Pesa or swipe.
M-Pesa swipe the card. Kama sio hivyo, na kama lazima umlipe keshi, mlipe keshi, mnapigwa picha kama unachukua shahada ile certificate.
Eh, eh, unachukua shahada, yani certificate mnapokeza, ama muende mpaka naye kwa nini kwa ule mjamaa wa counter.
Hiyo account wanaweza shirikiana hiyo wote. Sasa mwanangu nakwambia
Mm. Funzo kuu especially kwa watu wenye wanapenda burudani.
funzo kuu usilipe burudani.
Eh,
Maana sasa ningekuwa mchochole sina hela, kungeendaje?
pale ungeonjwa ndugu yangu.
No, I'm just trying to imagine if I were poor, yani.
To imagine. Just an imagination.
Imagination yani, if I were poor, kungeendaje?
Eh, pale ndugu yangu, eh, ile ni yenye tunaita bahati mbaya ya maskini.
Si ningeanza kupiga marafiki zangu.
Bahati mbaya ya maskini ndugu yangu.
Ah, ila haya tumalize hiyo story, lakini mafunzo tumeshawapea.
Eh, eh,
Next year tunalipa M-Pesa, swipe ama online transaction.
nini swipe M-Pesa. Eh, ama kama ni cash sana mpokezane. Ni hayo tu.
Haya, kwa hiyo mwanangu.